Tutapata pneumonia. Mke wangu tutapata pneumonia. Mama. Mke wangu, ngoja nikwambie jambo. Ila kwa hali jinsi zilivyo, kipindi cha mvua kama hichi, hakuna haja ya kwenda kujisaidia kwenye michongoma. Hapa hapa tu mtu unatembea huku unalimwaga. Hilo la kwanza, alafu la pili, si nimekutana na Kipupwe. Muelezea.
Kakaangu muongo.
Nimemuelezea shemeji, vipi mambo yanasemaje? Akaniambia bwana, haina shida, kila kitu kiko sawa. Nikamwambia basi haina tabu. Mama baridi. Mama, sijui yule mdudu naye. Kuna kitu nakisikia huku chini.
Mmoja najisikia vibaya.
Umeona? Pole mke wangu. Alichoniambia, nikamwambia bwana, sisi sasa hivi hali ngumu, nimeshafukuzwa kazi. Amesema kwamba bwana haina tabu. Hilo jambo linawezekana, tunaweza tukakaa pamoja. Mwili wangu kama unasisimka hivi.
Kakubali.
Ya amekubali, amesema twende na hakuna shida yoyote. Tutaweza kukaa pale. Unajua yule mzungu.
Sasa mume wangu wewe ulimfanyia visa vingi yule.
Unajua mtu mwenye moyo wa kizungu hana wasiwasi juu ya hilo. Hana shida, hana tabu. Ya.
Basi twende mume wangu.
Haina shida. Hii sijui tuingie mvua hivyo hivyo.
Mume wangu mimi najisikia vibaya.
Pole mke wangu, pole. Mama.
Mume wangu mimi nimechoka.
Najua, mimi mwenyewe nina pneumonia.
Mimi nimechoka mimi.
Mimi na pneumonia.
Piga huyo.
Hao waongo.
Ili si roboti hili. Sasa roboti linalia vipi?
Ah ah.
Linatoa machozi, si roboti linatoa machozi.
Roboti ndo anatoa machozi.
Wewe huyu roboti eh.
Hao ni Wachina lakini hao. Eti. Kaka.
Wa Japan. Unajua Japan kuna Japenga na kuna China.
Mbona mlango mnaacha wazi?
Tumeacha wazi mlango ili mbwa asiingie.
Vipi? Kinaendelea nini?
Bro, bora ulivyorudi bwana. Wamekuja hapa na dada mmoja na mkaka mmoja, wameloa chapa chapa, wameingia mundani humo, wamesagala sagala sagala mimaji, wamechafua chafua matope. Sisi tulifanya tumepiga piga deki tu. Ndio naona hivi kumekaa kuko sawa.
Kulikuwa kuna teleza chini. Jamani, hey.
Na matope, yani sio wastaarabu.
Kwa hiyo
Yaani wale sio wastaarabu kabisa. Tumewachukua tumeona nini, tumewapeleka huko nani wako bafuni huko.
bafuni?
Wanasema yule ndugu yao.
Kwa nini muweke bafuni? Mnajua nyinyi msiishi kwa kukalili kwamba kila anaouza dawa ni Mmasai, mnajua hilo? Na msiishi kwa kukalili kwamba kila anaokaa Masaki ana hela. Masaki nyingine ni za Uzaramuni huko, Mzenga, Mzenga Paris, Chanika, kuna Masaki pia huko. Kwa nini mnakuwa na tabia za uchoyo uchoyo, za roho mbaya roho mbaya mnaleta hapa katika nyumba hii ambayo inaongozwa katika mizingiti ya kidini?
Ngoja nikwambie kitu kimoja, kufahamishe labda pengine. Unajua sisi tumeumbwa kwa udongo, si unalifahamu hilo? Na wale wamekuja na tope. Tukajua bora tuweke bafuni kule, si ni udongo wale eti.
Kwa nini nyinyi muweke watu bafuni? Wale mimi ni ndugu zangu kabisa. Amekuja mwanamke na mwanaume.
Ndio.
Ni dada yangu na shemeji yangu.
Alafu wamekuja na mizigo inavyoonekana wale sio kuondoka leo wala kesho, yani wamekuja kuganda hapa.
Ndio hapa ni kwa ndugu yao. Yaani kama mlivyokuja nyinyi kwamba hamna dalili ya kuondoka leo wala kesho. Sitaki kuona tabia zozote tofauti katika hii house. Acheni tabia zenu za kijingajinga, nyumba itawashinda basi kama ni hivyo. Yaani msaada wangu kwangu usiwe shida kwenu.
Ebo, sisi kaka zako lakini.
Sawa, lakini nyumba si yangu pia lakini.
Ndio.
Acha, acha, una sehemu ya kuishi kaka, una sehemu ya kuishi, acha.
Fedi, wako kwa mmeweka wapi? Wapi mmewaweka?
Wako bafuni.
Unawekaje bafuni?
Umesikia kaka? Wewe kinachotakiwa ufuatilie hiyo picha hapo ya Kichina uifuatilie. Pengine na wewe utakuja kuzaa mtoto kama Mchina yule pale atakuwa na macho madogo. Mtoto wako atapata faida na macho madogo hawa China na macho madogo.
Sema choo kama vidonda, shida ipo kwenye dawa.
Eti. Fuatilia picha bwana. Ndio, naam bwana.
Nina jambo nilikuwa nataka niwafahamishe.
Naam.
Sema mwenzako huyu naona kama kichwa maji.
Huyu bwana Martin. Huyu ana matatizo yake.
Huyu ni kichwa maji.
Sawa sawa.
Shemeji, unajua mimi namtazama sana huyu bwana Kipupwe, ni mtu ambaye sisi tumemnyanyasa sana. Kumnyanyasa tuliko mnyanyasa Kipupwe, ilitakiwa Kipupwe leo atuchukie na atunyonge, atuue au atufokee, lakini Kipupwe mbona aongei kitu?
Ni kweli. Sawa sawa.
Mimi ninachokihisi huyu atakuwa na jambo ametuandalia baya, ana sumu huyu, anaweza akatuua huyu.
Bwana shemeji, Unajua kuna jambo moja hapa. Unajua nikimtafakari huyu bwana na teknolojia sasa, lakini yeye hayupo kwenye hii teknolojia. Labda tuangalie hapo zamani kidogo. Unajua zamani wakati tunataka tuanze darasa la saba au la kwanza hivi, ulikuwa zamani umri unatumia kwa kuweka hapa. Ukishika sikio unaonekana huyu ni mkubwa sasa. Anapitishwa hapa. Lakini sasa kwa sasa teknolojia imekuwa, mtu anaangalia huyu ana umri fulani anaingizwa darasa la kwanza. Lakini huyu bwana habadiliki teknolojia, yuko hivi hivi, ni mpole, aeleweki yuko wapi huyu. Kwa hiyo kweli anaweza akatua, sisi tumemnyanyasa sana, lakini haeleweki.
Huyo muuaji. Wauaji ndio wanakuwaga kimya kimya hivi. Kwa hiyo sisi hapa cha kukifanya ni tunamtafutia timing. Mimi nilichokifikiria kumkamata yule, kumwahi sisi kabla
Kumwahi sisi kabla.
Kabla hatujamnani hajatuwahi yeye. Sisi tunamwahi, anakamatwa yule, anauawa.
Ananyongwa.
Tunatuma watu wanamkamata, wanamnyonga nyonga mpaka wanamuua.
Bwana shemeji Mboto uko wapi bwana? Hivi wewe kweli mtu anazamilia kukua, wewe unashindwa kumuua? Tutume watu vipi? Acha masuala yako.
Shemeji, mimi ni muoga. Unione hivi hivi. Mimi hata kuku siwezi kuchinja. Mimi naogopa.
Kwa ina maana wewe kuku uli? Uli kuku?
Kuku pale unayemla anakuwa akutazami. Kwa hiyo anakuwa na nyama without manyoya.
Without manyoya.
Yeah.
Ni Kiingereza hiki.
Yep.
Naam, right, uko right sana. Kwa hiyo sasa mimi najiuliza jambo moja. Lakini inawezekana kama kuuawa huyu hauawe.
Anyongeke.